Twende kaunti ya Turkana ambapo la muhimu kwake ni kuwakimu wanawe na kuhakikisha wanaishi maisha bora katika siku za baadaye bila kujali kazi anayoifanya. Lopeto Achom ambaye ni mkazi wa Turkana na mama wa watoto watano ni mfano wa mama jasiri aliyejitolea mhanga kuhakikisha wanawe wanapata maisha bora. Pindi alipofiwa na mumewe mwaka 2021, alilazimika kufanya kazi zinazohusishwa na wanaume ili kupata riziki. Lopeto ni kibarua kwenye maeneo ya ujenzi na licha kupata ujira wa shilingi 500 kwa siku, yeye huweka akiba ya kumwezesha kumwalipia wanawe karo pamoja na chakula. Ripota wetu Nancy Okware ameandaa taarifa hii.
Hospitali ya kaunti ndogo ya Kakuma ni mojawapo ya miradi iliyotekelezwa na serikali kupitia mpango wa maendeleo kwa jamii zinazoishi na wakimbizi almaarufu KDRDIP kwa ushirikiano na World Bank. Hapa ujenzi wa hifadhi ya wafu, chumba cha kujifungulia kina mama na kingine cha x-ray vimekamilishwa. Kwa sasa chumba cha maabara kinajengwa. Wanaume wanakazana kukamilisha kazi kwa muda wa makataa ili kuwezesha maabara kutumika. Lopeto Achom Erupe amejiunga nao kazini, na ukosefu wa mavazi bora ya kazi hii ya sulubu si kizingiti kwake. Kila mara anapoitimua sepetu, ana uhakika atapokea ujira wa shilingi 500, kazi ambayo ameifanya tangu mwaka 2021.
Hii kazi ya mjengo nimefanya kwa shida watoto wasome, kwa sababu baba yao alikuwa ameaga. Sasa nikaona kwa sababu sina hata familia, nikasema tu kuliko kukaa, wacha tu nitumie nguvu ile Mungu amepatia.
Akiwa mjane na mama ya watoto watano, anatenga fedha kila siku za kulipa karo ya shule.
Hiyo 500 hiyo kupata joni, hiyo 500 weka 300 kwa simu kila siku tu 300 300. Hiyo pesa kufika 2000 ama 3000 ndio natumanisha kwa hiyo kijana kwa form 4 saizi. Hiyo pesa ndio nasaidia.
Erupe anasema mbali na kazi hii, yeye hufanya kazi nyingine za usafi kwa wakazi wa Kakuma.
Yaani nachukua mtu mmoja tu kama ni custom. Naenda tu kufulia yeye nguo, unalipa tu na pesa 200, 300. Besheni mbili kufua, hiyo ni 200. Najua kama wao hakuna kitu kingine unafanya, hata hiyo pesa ni mingi. Ndio nakuja kusaidia wewe, unanunua unga, unanunua mafuta, wala sikuendelea.
Kwa kawaida, wanawake wa jamii ya Turkana hushiriki ufumaji, ulishaji mifugo na uvuvi, ila Erupe ni miongoni mwa wachache waliochukua mkondo tofauti.
Ako tu wenye alikuwa na wanaume yao wamezoesha kukalisha nyumbani kukulisha. Sasa unaona hii kitu kama hii ni naona kazi ngumu, lakini mimi hakuna naona kwa sababu shida iko naye, nitawashia nani sasa?
The amount of work women do in Turkana in terms of search for food is enormous. In fact, in a Turkana homestead, a man who is not married, who doesn't have a wife, is a man in trouble.
Huku siku inapoendelea kukamilika, Erupe ambaye ni mama ya watoto watano anafahamu fika ya kwamba familia yake haitakosa chakula na ya kwamba watoto wake wataendelea kusalia shuleni. Nancy Okware nikiripoti kutoka Kakuma, kaunti ya Turkana.